Kuliko timu yoyote, na wakishindwa kufuzu Yanga wanatakiwa wachapwe viboko kwa kushindwa kufuzu, kwa kuaibisha taifa.
Viboko
Ndio kundi jepesi hili kundi, tungepangwa Simba asubuhi tu tungefuzu. Ni kundi jepesi kuliko makundi mengine yote, unaelewa vizuri. Na katika timu na National Ahly ni mchekea siku hizi, ni timu ambayo haina makali yoyote, unaelewa vizuri.
wepesi wake unakujaje?
Msimu uliopita hajawa bingwa wa CAF Champions League. Sisi tumeongoza grupu, yupo National Ahly ni bingwa wa CAF Champions League, ametoka kucheza Super Cup ya Afrika wango, tukaongoza kwa alama 13, yupo nyuma yetu, tumemfunga kwa Mkapa hapo uongo. Kwa National Ahly saizi hana nguvu ile kama aliyokuwa nayo, lakini FAR Rabat ni wa kawaida kabisa. Mimi ningepanga naye pale asubuhi tu kwa Mkapa bao 5. Lakini unazungumzia JS Kabylie, mama yangu ni Waarabu koko wa Singida. Unaona vizuri? Kwa Yanga akishindwa kufanikiwa kufuzu safari hii kama msimu uliopita, tunaomba waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo atoe adhabu ya viboko kwa wachezaji wote wa Yanga kwa kuaibisha taifa.
Viboko.
Unaelewa vizuri? Na timu pekee ambayo imepangwa kundi gumu kuliko timu yoyote sasa hivi ni Simba Sports Club.
Kwa nini?
Simba ndio imepangwa kundi gumu kuliko timu yoyote. Unazungumzia Petro Atletico, waangalie wanavyocheza. Kuna misimu mitatu wame maintain status yao ya CAF Champions League. Unaelewa vizuri? Ni mabingwa wa kwao hao. Wanawacheza mchezaji mkubwa wa Petro Atletico ana miaka 26. Huyo ndio mkubwa. Maana yake wana mpira wa speed, direct football. Ni timu ambayo inashambulia sana lango lako. Dakika 90 wao ni mtu wa kuzuia tu. Watizame kuna michezo miwili ya hatua ya awali.
Mtapishana maanake na nyinyi mna watu.
Yes, na ndio maana sisi ndio timu ngumu tumepangiwa. Petro wako bora, lakini Stade Malien ndio timu bora pale nchini Mali, timu ambayo imetoka Didier Diarra. Unaelewa vizuri? Ndio timu kubwa na mabingwa nchini Mali. Ni timu ambayo ina vijana wengi na falsafa yao ni kuuza wachezaji Ulaya. Wanauza Paris, France, Spain, Uingereza. Ni timu ambayo malengo yake makubwa ni kudevelop soka lao kwenda Ulaya, sio Afrika. Maana yake unapocheza na timu kama hiyo ni timu ngumu kweli kweli. Ni timu ambayo wachezaji wako wamepitia misingi sahihi ya soka. Pasi inakamatwa, receiving ball, inapigwa pasi kwenye zone space. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa tuwe nao makini.
Umezungumzia ubora wa wapinzani wako. Ubora wako sasa wewe Simba tunaona Pascal amerudi, ubora wa timu yako.
Niko vizuri. Sisi kwa sasa hivi tuna timu bora sana, Simba Sports Club. Kwa Tanzania tuseme ndio timu pekee ambayo inaweza ikawa na mechi Zanzibar, ikawa na mechi Mwanza wakati huo huo, na mechi Benjamin Mkapa wakati huo huo kwa wakati mmoja, na zote tukashinda.
Yaani una mechi Kirumba, una mechi New Amani, una mechi Benjamin Mkapa.
Ndio, na zote tukashinda kwa sababu pale Kirumba namba 9 anamweka Jonathan Sowah, Benjamin Mkapa namba 9 anamweka Selemani Mwalimu, pale New Amani namba 9 anamweka Steven Desse Mukwala.
New Amani.
Sio vizuri? Namba 10 Benjamin Mkapa namuweka Abraham Morris. Namba 10 kule Kirumba namuweka Jean Charles Ahoua. New Amani Complex namba 10 namuweka Joshua Mutale Budo. Hiyo ndio maana kikosi kipana. Unaona vizuri? Benjamin Mkapa namba 1 golini namweka Yakubu Sulemani. Kule Amaan Complex namweka Hussein Abeli. Ndugu yangu asingekuwa anafanya operation kesho ningemweka kule CCM Kirumba Musa Pimpin Kamara. Hapo ni golikipa. Maana yake zamani Simba alikuwa akitoka Chama unashika kichwa. Jamani leo itakuwaje? Leo hii no Jonathan Sowah, no Selemani Mwalimu, no Abraham Morris, no problem, tunashinda mchezo. Ndio Simba tulikuwa tunataka sisi. Simba ambayo ina kikosi kipana, nje kuna watu, ndani kuna watu. Juzi tulikuwa na wewe pale uwanja Meja Jenerali Isamuhyo. Ukaniambia Dr. Mo leo hamtoki, unakumbuka? Nikamwambia tunatoka tunashinda. Akamwambia angalia mpaka dakika hii hamna kitu. Nikamwambia subiri mwalimu Master Dimitar Pantev afanye ile master tactical substitution, utaona. Alifanya sabu zake nne tu. Sabu zake nne tu. Wajeda wakaachia lango. Unaelewa? Hiyo ndio Simba bora ambayo sisi tunazungumzia. Tunaelekea CAF Champions League. Tuna wachezaji wazuri, tuna viungo wazuri ambao wanaweza kutupa matokeo mazuri na hatimaye tukavuka hatua hii. Hatuna shaka wana Simba, shembee kifua mbele. Kwa mtonyo wa buku tano tu njoo Benjamin William Mkapa.
Kwa uchache performance ya juzi ambayo ameonyesha kipa wenu akiwa national team
Unajua niwaambie sasa nazungumza kama mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers Dr.
imeonekana kuzua mijadala.
Mohamed Hamis. Niwaambie tu, mchezaji anapochaguliwa kwenda national team lazima tumpe support, tumuunge, kwa sababu anakwenda kuwakilisha taifa, sio klabu. Kwa sababu watu wengi wanamshutumu Yakubu Sulemani watu ambao hawafungamani na timu yake, unanielewa?
Ni golikipa mzuri of course. Na niwaambie tu magolikipa wote duniani wazuri, kuanzia kina Mustafa Barthez uliwakuta, wakina Oliver Kahn uliwakuta wewe World Cup.
Umeona? Umeona?
Wote hao walifai kufungwa magoli ya ajabu. Emmanuel Nua, wote hao walishia kufungwa magoli ya hovyo, magolikipa bora. Kwa hata kupoteza kwa goli madhambi anayofanya Yakubu Sulemani ya kupelekea akaruhusu goli ni kawaida kwenye mchezo, kwa sababu by the way a good goalkeeper ategemea na good defense, good defender. Kwa akiwa na walinzi wazuri, maana yake ndio goalkeeper mzuri. Hivi nikuuliza kitu, unakuwa na beki ambaye hawezi kukaba kuzuia, kipa atataka kufungwa? Atafungwa. Kwa sababu hata ukiangalia makosa yake yamesababishwa na mabeki ya Yakubu Sulemani. Kwa Tanzania tusimhukumu Yakubu Sulemani, bado ndio goalkeeper bora na ndio national Tanzania 1 na ndio goalkeeper ameandika rekodi kuliko magolikipa wote. Kwa mara ya kwanza amepeleka Taifa Stars kwenye robo finali ya mashindano ya CHAN. Hakuna aliyefanya hivyo. Juma Kaseja hajafanya hivyo, ndugu yangu wa Kigoma Mohamed Mohamed hajafanya hivyo, na magolikipa wengine wote hawajawahi kufanya hivyo, ila Yakubu Sulemani na Albert Chalamila, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akaamua kumpa crown. Niambie ni golikipa yupi Tanzania amewahi kupewa crown mpya kwa sababu ya kudaka vizuri na mkuu wa mkoa zaidi ya Yakubu Sulemani Tanzania 1 ambaye yupo Simba Sports Club? Hayupo. Manake Watanzania tumsupport Yakubu Sulemani, na Tanzania niwaambie hasa wana Simba, tumsupport Yakubu Sulemani, ni mtu sahihi kuwepo ndani ya Simba na anakwenda kutuvusha. Hao ngogo wa kijani nyuma mwiko, msimu uliopita walikuwa na JKT Tanzania. Yakubu Sulemani alifanya save 4. Save ya kwanza alifanya Pacome v against 1, yeye na goalkeeper Yakubu akatoa mpira. Unaendelea vizuri. Save ya pili amefanya yeye na Prince Mpumelelo Dube, Yakubu Sulemani akatoa mpira. Save ya tatu kafanya Clement Walidi Mzize. Unaelewa? Na save ya nne ni kichwa cha Dickson Job msimu uliopita. Yanga akaondoka pale na alama moja draw. Kwa sababu ya mwanaume huyu, Simba wakaona, bodi ya kurugenzi ya Simba kaona huyu ni mtu sahihi wa kudakia timu kubwa namba 5 barani Afrika kwa bora. Kila la heri.
Dokta, umezungumzia ubora wa timu yenu ya Simba kwenye mchezo wenu unaofuata sasa ambao mnakwenda kuanza dhidi ya Petro Atletico. Lakini umezungumzia pia makundi kwamba kundi la Yanga ndio kundi jepesi kuliko makundi yote, kwa maana ya maana yake kuna Al Ahly, kuna FAR Rabat, kwamba FAR Rabat ni mwepesi kuliko Petro Atletico.
FAR Rabat, hili kundi ambalo tumepangwa sisi Simba, angepanga Yanga asubuhi tu hapa angelia, angepigwa nje ndani. Hili kundi sisi tulopangwa sisi, angepangwa Yanga asubuhi tu angepigwa nje ndani. Hao FAR Rabat wasifanyisha Petro. Petro wakali vibaya mno. Hivi unafuatilia mpira brother? Nenda Google kawatizame Petro anavyocheza, ni kama PlayStation. Petro ni bora kuliko FAR Rabat kwa sasa. Petro ni bora kuliko National Ahly nakwambia. Mimi ningepangwa hili kundi la Yanga saizi, ningekuwa nasherehekea tu group saizi robo finali sasa hivi kabla ya kucheza. Mimi nakwambia huyu Ahly ningempiga nje ndani. Mimi nimeshakwambia kwenye ubora wa National Ahly yupo kwenye piki ya ubora wake. Yupo kwenye piki ya ubora wake. Simba ameshamfunga Ahly hapa, akaenda kufanya naye draw kwake. Na akaongoza grupu Simba kwenye ubora wa National Ahly. Simba anaongoza grupu. Wa National Ahly mchekea hata Sinza Stars tunawafunga.